Na mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Amare Media, asubuhi hii ni njema kwetu sote. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, Calvert-Lewin, Pogba, Lewandowski, Sterling, Guardiola na Rice. Bayern Munich wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumnunua mchezaji wa United ambaye atakuwa huru hivi karibuni, Paul Pogba, huku Juventus, Paris Saint-Germain, Real Madrid na Manchester City wakiwa tayari kuwinda saini ya kiungo huyo wakati wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 29. Newcastle United itawasilisha ombi la kumsajili katika msimu wa joto mshambuliaji wa Everton na Uingereza Dominic Calvert-Lewin mwenye umri wa miaka 25 kama lengo la kipaumbele chake. The Magpies wamekuwa na nia ya muda mrefu kwa mchezaji huyo kama ilivyo kwa Arsenal. Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 hata saini mkataba mpya ndani ya Bayern Munich, na mshambuliaji huyo wa Poland anaweza kuuzwa kwa Barcelona msimu huu wa joto kabla ya kuingia mwaka wa mwisho wa kandarasi yake. Chelsea wanataka kukamilisha usajili wa mlinzi wa Sevilla na Ufaransa Jules Kounde mwenye umri wa miaka 23 mapema katika dirisha la kiangazi. Meneja Pep Guardiola atamaliza mkataba wake na Manchester City ambao unamalizika 2023 badala ya kusaini nyongeza ya msimu huu wa joto. Mhispania huyo atafanya uamuzi wa dakika za mwisho kuhusu kuongeza muda pale Etihad. Kiungo mshambuliaji wa Manchester City na England Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 27 anatarajiwa kujiunga na moja ya klabu maarufu barani Ulaya iwapo ataondoka Etihad msimu wa joto. Licha ya kumtaka Arsenal pamoja na Tottenham Hotspur. West Ham haitafanya mazungumzo zaidi na kiungo wakati wa Uingereza Declan Rice hadi dirisha la usajili la majira ya kiangazi litakapofungwa baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 kukataa kandarasi ya miaka 4 yenye thamani ya euro 83 milioni. Aston Villa wanapanga kumnunua kiungo wakati wa Leeds na England Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 26. Lakini kocha wa West Ham David Moyes anataka kumuunganisha Kalvin Phillips na kiungo wake wakati wa Uingereza Declan Rice katika uwanja wa London Stadium. Manchester United wanafuatilia hali ya kiungo wakati wa Barcelona na Uholanzi Frenkie de Jong katika uwanja wa Nou Camp, lakini Barca wameweka bei ya pound milioni 70 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye anapendelea kuhamia timu moja katika ligi ya mabingwa. Iwapo Barca watampoteza De Jong msimu wa joto, meneja Xavi Hernandez atatafuta kuchukua nafasi yake na kuchukua nafasi ya kiungo wakati wa Manchester City na Ureno Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 27. Mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 28 anataka kusalia Chelsea pale darajani msimu huu wa joto licha ya kuwa na wakati mgumu pale Stamford Bridge tangu kuhama kwake kutoka Inter Milan msimu uliopita wa joto. Beki wa Liverpool na England Joe Gomez mwenye umri wa miaka 24 anasakwa na mkufunzi wa Aston Villa Steven Gerrard msimu huu wa joto. Jurgen Klopp ametoa mwanga kwa Liverpool kupambana na Leeds United ili kumsajili beki wa Aberdeen wa Uscot Calvin Ramsey mwenye umri wa miaka 18. Winga wa Arsenal Reiss Nelson mwenye umri wa miaka 22 atafanya mazungumzo na Mikel Arteta kuhusu hatima yake baada ya mkopo wa mwaka mzima huko Feyenoord. Vilabu vingine vya Premier League vinamtaka Mwingereza huyo, lakini Gunners wanasalia kuwa kipaumbele chake. Tottenham Hotspur wanaandaa dau la ufunguzi la kutaka kumnunua kiungo wakati wa Ureno Joao Palhinha mwenye umri wa miaka 26, huku klabu yake ya Sporting Lisbon ikimpa thamani ya zaidi ya euro 25 milioni. West Ham wana kivutio cha kumsajili mshambuliaji wa Manchester United na Uingereza Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 29 ambaye alitumia msimu mmoja kwa mkopo na The Hammers na mkataba wake unamalizika msimu huu. Asanteni sana, tunaomba subscribe, like na comment ili tuwe sote wakati mwingine. Hii ni Amare.